Unatazama runinga ya World Apostolic TV, Winning Souls for Jesus.
Na nira za kifamilia. Nira za kifamilia ndizo zinafunga watu. Unapata una huduma nzuri, lakini kuna connection iko katika familia, katika nira ambayo imeunganishwa na nira hizo zinazosema hakuna kuhudumu. Unakuwa wewe unapaswa kuwa na baraka nyingi, lakini kwa familia kuna nira inayosema utabaki maskini. Unapata katika maisha yako haupaswi kuwa mgonjwa, lakini kuna nira inanena ugonjwa, nira za kifamilia. Unakuta nira za kifamilia zinanena laana. Unapata nira za kifamilia zinanena kataliwa. Kila jambo unajaribu linakataliwa, kila jambo unataka kufanya linakataliwa. Zile nira ni mpaka uingie kwa maombi, usikate katika jina la Yesu. Na utakapozikata, kuna nira zingine zinakataa utakatifu. Unataka usimame katika mambo ya Mungu, ukae katika njia za Bwana, umwabudu Bwana, lakini nira ya dhambi inakuvuta tu katika dhambi. Unataka tu ujiunganishe na ufalme wa Mungu, lakini kuna nira inakutoa na kukuleta katika ufalme wa giza. Nira za kifamilia zimeharibia watu ndoa, zimeharibia watu biashara, zimeharibia watu mafanikio yao, kwa sababu zinawavuta. Unakuta ni kama umefungwa kamba hapa kwa kiuno, unataka kwenda mbele na wewe nakuvuta nyuma, usiende, usiende. Nira ambayo ilizuia babu yako asiendeshe gari, na wewe inasema hautaendesha gari katika hii dunia. Nira ambayo ilizuia baba yako hata asijenge nyumba ya Bwana, inakuzuia na usijenge. Nira ambayo ilizuia baadhi ya watu katika familia wasiokoke na wakafa wakiwa katika dhambi zao, kwa sababu kuna nira ilisema hakuna kwenda mbinguni, ikawakamata. Wakati unakata nira, unapaswa kujiunganisha na nira ya Kristo, maana Kristo anasema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu, jitieni nira yangu. Unajikata katika nira za familia, katika nira za maovu, na unajiconnect katika nira ya Kristo. Nira, unapojiconnect katika nira ya Kristo, ni tafsiri ya kusema nimesarenda, nimekubali wewe Yesu uniongoze, univute katika maisha, chochote mahali utaenda, maana nimejiconnect na wewe, na mimi univute, twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Isaia 10 na ule mstari wa 27. Biblia inasema kuna jambo nataka upate kufahamu na upate kulijua. Biblia inasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Itakuwa katika siku hii ya leo mzigo wake adui ambaye amekubebesha kwa miaka mingi, mzigo wake wa maskini, mzigo wake wa magonjwa, mzigo wake wa mateso, mzigo wa kutokufanikiwa, itakuwa katika siku hii ya leo ama huo mzigo utaondoka begani mwako.
Maana umeubeba siku nyingi, mzigo umetembea nao siku nyingi, na siku zote mtu ambaye amebeba mzigo, hata akiambiwa baraka iko pale, hawezi kukimbia, kwa sababu kuna kitu ambacho amekibeba ambacho kinampunguzia mwendo. Na kwa sababu hiyo, kile ambacho adui anafanya, anakuwekeaga mzigo, unatembea na mzigo mabegani mwako. Katika ulimwengu wa roho unabeba kitu usingepaswa kukibeba, unawekewa utembee na mawazo ambayo usingepaswa kwenda naye. Unawekewa utembee na mzigo moyoni mwako ambao usingepaswa kubeba. Anapojua vile amekulimit, kwa sababu mtu yeyote ambaye amebeba mzigo haendagi kilomita nyingi kabla hajachoka. Kwa hivyo ikiwa ulikuwa uende kwa baraka zako, utaenda polepole. Baraka ambazo ungezipata baada ya miaka 20, itafika miaka 70 hautawahi kuzipata. Kwa nini? Kuna kitu ulibeba. Lakini Biblia inasema mzigo utaondoka na nira uliounganishwa naye umaskini, ile nira walikuunganisha nayo mateso, nira za dhambi zitakatwa kwa ajili ya kutiwa mafuta.
Amen.
Hii mafuta unatiwa ni mafuta inatafsiri nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati hii mafuta ambayo Bwana anaimimina ndani yako inaleta nguvu za kukutenga na nira ile. Sasa utaanza kwenda kwa wepesi. Kianza biashara itakwenda, kwa sababu hakuna kitu kimeweka nira, hakuna mzigo umebeba, hakuna kizuizi. Kwa hivyo utaenda kwa wepesi, na kutoka pale ile nira ikiharibiwa, kama ni huduma ya Mungu ulikuwa naye, ile huduma itaanza kwenda juu, kwa sababu sasa hakuna kipingamizi. Kama ni masomo sasa, utaanza kuona umeanza kustawi, utaanza kuona umeanza kuelewa, kwa sababu nira ambayo imekushika hata katika fahamu itakatika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mzigo utaondoka, nira, mzigo utaondoka, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaadhibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ndivyo ninaomba katika siku ya leo, mzigo wa adui, huu mzigo wa adui ukapate kuondoka begani mwako na nira ikavunjike, nira iharibiwe, kwa sababu itaharibiwa na nani?
Amen.
Tunalo jina la Yesu. Ndani ya jina la Yesu limebeba mafuta ya kuharibu nira, nira za kiganga, nira za kichawi, nira za kimizimu ya ukoo ambao walipata nafasi ya kutesa watu wa zamani, kutesa baba yako, kutesa mama yako, wakapata nafasi ya kutesa uncle, wakapata nafasi ya kutesa familia. Wewe unatengwa na hiyo nira. Hizi nira huwa zinaua, hizi nira huwa zinaharibu maisha ya watu, zinaharibu maisha ya watoto. Ni wazazi sasa wasimame wakatekate nira ambazo zinasimama kinyume na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie andiko lingine katika kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa kwanza nitasoma. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Yerusalemu ni mji uliochaguliwa na Bwana. Yerusalemu ni mji unaokaa Bwana wa Israeli, unaokaa taifa la Mungu. Lakini Biblia inasema mtumishi wa Mungu Ezekieli, sijui kama alikuwa amekaa katika hekalu, Sijui kama alikuwa amekaa katika nyumba yake, lakini mahali alipokuwa, ujumbe kutoka kwa Bwana, neno la Bwana likamjia likimpatia taarifa, nenda mpaka Yerusalemu, ujulishe Yerusalemu machukizo wanayotenda mbele za Mungu wao. Hii machukizo imetoka wapi? Wana wa Israeli wanaona tu wamekosea, wanataka wamfuate Mungu, lakini kuna nira inakataa. Wanaona tu wameshindwa. Yesu alipokuja alikuwa anakata nira, nira za mababa zetu. Hatutaki kuona tukiabudu. Kuna nira zingine ni za dini, dini ambazo hakuna wokovu ndani, lakini imefunga mtu. Huyo mtu hata ukimpatia neno la wokovu hataki, kwa sababu kuna nira imemshika. Kuna nira anakuambia babu yangu alikuwa anaabudu hivi, baba yangu alikuwa anaabudu hivi, nilipata kanisa, mama yangu akienda kanisa hivi, hivyo huwezi niambia nibadilike. Nira ikikatwa atabadilika mwenyewe. Biblia inasema maandiko katika kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 3, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Nisikilize, Mwamori alikuwa baba yako na baba yako alikuwa Mhiti. Sababu ya Israeli kutokusimama katika mapenzi ya Mungu, Biblia inasema asili ya kuzaliwa kwako ilikuwa katika nchi ya Mkanaani, na ndani ya nchi ya Mkanaani ni mataifa ambayo Mungu alisema yaondolewe. Kwa nini yaondolewe? Ni mataifa yanayoabudu miungu, ni mataifa yasiyofuata Mungu wa kweli, ni mataifa yasiyoabudu katika roho na kweli. Sasa baba yako alikuwa Mwamori. Mwamori ni mtu anajua kuabudu miungu. Kwa nini Israeli inakosea? Asili waliotoka wameunganishwa na nira za kuabudu miungu, kwa sababu baba ni Mwamori, na akiwa Mwamori, Mwamori hajawahi abudu Mungu. Mama ni Mhiti, Mhiti hajawahi abudu Mungu. Walikuwa wanaabudu miungu, miungu ya milimani, miungu ya kuchonga, wanaabudu jua. Na kwa sababu hiyo Israeli ni vigumu kufanikiwa kumwabudu Mungu wa kweli ndani ya nira hizi za kifamilia, nira inayotoka kwa Mwamori ambaye ndiye mama yake. Sasa sijui wewe umetoka katika ukoo gani, sijui kama umetoka katika ukoo wa Mwamori, ukoo wa watu wasioabudu, ukoo wa watu wanaoabudu miungu, na ni mpaka ukatiwe nira, utajaribu kumwabudu Mungu wa kweli ishindikana, kwa sababu Mungu anafungua kama anafungua siri. Sababu ya watu hawa wanashindwa kukaa katika mapenzi ya Bwana, wanamfuata Mungu miezi miwili, wanaondoka katika mpango, kwa sababu kuna nira inakataa kutoka upande wa mama yake. Naweza kuwa mama yake alikuwa ni Mhiti. Mhiti ni mtu ambaye hajawahi abudu Mungu wa kweli, na vile unavyojitahidi kutaka kumwabudu Mungu wa mbingu na nchi, unakuta nira imekuunganisha ya mama yako inayosema no, hakuna ibada ya kweli, inayokataa usimalize mwaka ukiwa ndani ya Mungu, usimalize miezi miwili ukiwa umeshika Mungu. Hizi nira ni mpaka zikatwe, ni mpaka utengwe, ni mpaka uondolewe katika ile agano la kifamilia, katika yale matambiko, katika mambo yaliyofanyika yakakuunganisha na nira ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Haya ni mambo ya rohoni. Hakuna mtoto anazaliwa kitovu kinakosa kukatwa. Mtoto wakati anazaliwa, daktari Tayari kitu cha kwanza kufanya ni kuseparate mama na mtoto na kufunga kile kitovu. Lakini kwa sababu hili ni jambo la rohoni, nira inayounganisha kitovu cha mama na mtoto rohoni haijakatwa. Kimwili inaonekana imekatwa. Kimwili unaona kana kwamba umetenganishwa na watu wa familia, lakini kiroho kuna connection inayopitia nira. Na ndiposa Mungu anafunua siri. Ulipozaliwa kitovu chako hakijakatwa, lile unganiko la kiroho kutoka kwa familia zenu haujatenganishwa. Na ndiposa unapata shida ambayo alikuwa naye mama, kama ni ugonjwa, ule ugonjwa unaosikia katika mwili, mapito magumu mama alikuwa anapitia, na wewe unayo. Kwa nini? Kitovu hakijakatwa, hujatenganishwa na zile nira za familia. Lakini leo umetenganishwa na mzigo wa adui waliokuwekelea, ukatembea na mzigo siku nyingi, mzigo wa mateso siku nyingi, mzigo wa magonjwa siku nyingi, mzigo wa dhambi siku nyingi, unaondoka mabegani mwako. Mungu akafungua siri. Israeli wanajiuliza, ai, kwa nini tunampenda Mungu na tunajipata tunaabudu miungu? Baba yake ni Mwamori. Mwamori si mcha Mungu, mama yake ni Mhiti. Hakuna vile Mhiti na Mwamori wataingiwa na wazo tumwabudu Mungu wa mbinguni mpaka nira itakapokatwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutakaswa, ulikaa katika hali ile ya uovu. Ulikaa katika hali ile ya uovu, haukutakaswa, haukuoshwa, na kwa sababu hiyo unaishi katika maisha ya dhambi, si kwa kutaka kwako, ni kwa sababu hukupata rehema, hukupata kutakaswa, hukuondolewa ule uovu, hukuondolewa ule unajisi. Umeunganishwa na zile familia za unajisi tu, wale waliabudu miungu, wale ambao walienda kwa waganga. Hujawahi kutenganishwa, hujawahi pata rehema, hujawahi takaswa. Na kwa sababu hiyo ndipo sasa mapito wanaopitia ndio unajipata unapitia, ambayo ukiwa mtu wa Mungu usingepitia. Maandiko inasema hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hukutiwa chumvi. Chumvi inaleta utakaso pia. Chumvi inaleta uponyaji. Hakuna mtu aliyekuponya, hakuna mtu aliyekutakasa. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema hukutiwa nguo. Nguo katika ulimwengu wa roho zinaleta heshima. Mtu bila nguo hana heshima yote, lakini ukivaa nguo, hii ni mambo ya rohoni. Kwa sababu mtoto akizaliwa anavalishwa nguo, lakini kwa mambo ya rohoni hakupata nguo, hakupata heshima. Na wokovu unafananishwa na nguo, vazi jeupe. Biblia inasema hapana jicho lililokuhurumia. Si kwamba haukuonekana, lakini hakukuonekana mtu wa kukuhurumia. Macho yalikutazama, lakini hukuhurumiwa. Kuna tofauti, umetazamwa katika shida ulio nayo na ukahurumiwa. Ni mara ngapi watu wanakuacha katika hiyo hiyo shida? Anajua mapito unayopitia na ni kama anakucheka. Anaona na anafahamu unachopitia, lakini hakuhurumii. Anasema tu wewe pambana na hali yako, hata mimi niko na hali zangu. Hivyo ndivyo wanadamu wanafanya. Lakini Mungu anaongea hao watu wakiwa Misri, Anaongea hao watu wakati ambao wameunganika na miungu, wameunganika na watu ambao hawajajitakasa. Biblia inasema ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Kila mtu alikuchukia, si mwili hukuchukiwa, nafsi ambayo inakuwakilisha wewe, nafsi ambayo ni wewe ulichukiwa. Unajua wakati mwingine watu wanachukiwa kwa nini? Wakati mwanamke ni mjamzito, kuna watu wanaanzaga guessing work. Huyu atazaliwa ni kijana, huyu atazaliwa ni msichana. Inakuwa sasa kama mashindano. Sasa akizaliwa msichana na mtu alikuwa amesema alikuwa amegesi ni kijana, anaanza kuchukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nilikuwa nafikiri sasa mtoto si wako, unakuta majirani ndio wanagesi. Ni kitu kibaya sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafsi yako ilichukiwa kwa sababu hakuna mtu alipenda uzaliwe, hakuna mtu alifurahia kuja kwako duniani. Nafsi yako ilipochukiwa, ilichukiwa katika ulimwengu wa roho, na wengine wanakataliwa. Baada ya kuchukiwa wanakataliwa. Kuna watoto wanazaliwa, unakuta mwanaume anaingiwa tu na kiroho fulani, anasema huyu mtoto si wangu. Wakati anasema mtoto si wangu, anaposema vile, roho ya kukataliwa inapata nafasi ndani ya nafsi ya mtoto. Huyu mtoto kwa sababu alikataliwa kuanzia siku ya kwanza, hata atakapokuwa mtu mzima, kila kitu atakuwa akijaribu anakataliwa. Kwa hiyo roho ya kukataliwa ilipita siku ya kwanza. Kwa hiyo Israeli ilipozalika kiroho, kiroho upande wa Mungu, wakakataliwa, na ndiposa Balaki akatumana walaaniwe, kwa sababu hataki kuwaona. Walipokataliwa vile, wakatembea na ile roho mpaka wakati Mungu alipowahurumia. Ni Mungu peke yake anaweza kuhurumia katika shida zako. Mwanadamu atakuhurumia leo, kesho anaachana na wewe, lakini Mungu yuko pale siku zote, anakuangalia, anakutunza. Biblia inasema, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia ijapokuwa katika damu yako uwe hai. Na nalikwambia ijapokuwa katika damu yako uwe hai. Huyu sasa ni Mungu. Anasema ulipokuwa katika hizo hali, Mungu alipoona umekataliwa, alipopita karibu nao akwambia ujapokuwa katika shida, katika damu, uwe hai, usikufe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka vile Mungu anaongea na Israeli vile alivyowasaidia wakati ambapo waliteseka kule Misri. Ni nani ambaye angeliwasaidia? Kumbuka vile ambavyo wakati ulikuwa hujaokoka kule ulikuwa unateseka, ulikuwa hauna mtu wa kumwambia haja ya moyo wako na akaweze kusikiliza. Lakini wakati ulijiunganisha na Mungu, unaingia kwa maombi, wakati mambo imekata, unajua Mungu anasikia, unajua Mungu atanifungulia mlango, kwa sababu ulipata Mungu ambaye ni msaada. Sasa hivi ukisema wacha niende kwa kiongozi fulani, kiongozi anaweza kukudisappoint, watu wa nyumbani wanaweza kukudisappoint, marafiki wanaweza kukudisappoint, lakini Mungu aliye hai, kwa sababu wakati ulikuwa katika shida alikwambia usife, uishi. Mungu anaongea nini? Zile nira zinakunyima kupiga hatua zitakatika,
Amen.
na ujiunganishe na nira ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo namshukuru Mungu